Wananchi wa kata za Bukiriro na Mubumba wilayani Ngara mkoani Kagera wanatarajia kuondokana na Adha ya kuvuka na mitumbwi binafsi ya wafanyabiashara na kuondokana na Adha ya mafuriko mara baada ya serikali kujenga daraja la kisasa ambalo litakamilika hivi karibuni. Haya ni matumaini mapya baada ya suluhisho kupatikana, ikiwa ni miaka ya mateso Adha kwa wananchi kutafuta riziki, mawasiliano, elimu, masoko, biashara mbele ya vikwazo na changamoto kubwa inayohusisha kuvuka kwa mitumbwi. Na sasa ujenzi wa daraja unabadilisha historia ya vijiji hivyo na kata na wilaya kwa ujumla.
Kwanza Adha ya uvukaji hivi sasa hivi tumeipona tabu za uvukaji. Sasa kibaya zaidi sasa mazao yetu sasa tulikuwa tunapata sana usafirishaji wa mazao. Kwa mfano kama mimi ni mkulima wa migomba ya kisasa, tulikuwa ndizi ambayo wanapaswa kukupa shilingi 10,000 wakupa shilingi 4,000. Kisingizio tunapata taabu katika uvukaji, ugumu wa kuvuka, kwa sababu fikiria kwamba mwanamke huku tulikuwa tuna hospitali yoyote, ukitaka kwenda mwanamke ametaka kujifungua inabidi uende Bukiriro au Mabawe. Sasa nisikilizie, pamejaa maji, utapitaje? Hamna. Ima abebwe kwenye, aletwe mpaka hapo kwenye mtoni, awekwe ndani ya mtumbwi, avushwe, alafu ndio apelekwe Mabawe. Baadhi ya wakati ilikuwa inashindikana, kina mama ima wanafungulia au wanafungulia njiani au kabisa anashindwa kupita na wanapata tabu na mpaka inafika hatua mama anapoteza maisha.
Sababu tulikuwa tunapata shida sana kwa tukivuka kuelekea kwenye utafutaji, kwenye makanisa, hospitalini, tulikuwa tunapata shida sana, lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu tutaweza kuwa tunavuka vizuri bila shida.
Wakati mwingine watoto walikuwa hawaendi shule kwa sababu mitungi ni ya wafanya biashara binafsi, walikuwa wanatoza hela. Wakati mwingine kiuguza labda kama watoto, kuuguza labda kwa kina mama wajawazito na nini, yote ilikuwa ni shida kwetu, maana tulikuwa tunatamani sana yani tupate daraja.
Wakala wa barabara za vijijini na mjini TARURA wametekeleza mradi wa ujenzi wa daraja la mawe na saruji ambao umefikia 95% unaolenga kuwaunganisha wananchi kiuchumi na kupunguza Adha za mafuriko kwa wananchi wa kata hizo wilayani Ngara mkoani Kagera. Na meneja wa TARURA wilayani humo anasema huu ni mradi wa serikali wa kupunguza vikwazo kwa wananchi maarufu kama RISE.
Mradi unahusisha daraja lenye urefu wa mita 27, uinuaji wa tuta na utengenezaji wa barabara za maingilio zenye urefu wa kilomita 1.7 na makaravati yake 10. Mradi huu utagharimu kiasi cha shilingi milioni 736.4 ikiwa ni fedha kutoka serikali kuu kupitia mpango wa uondoaji vikwazo yani RISE unaofadhiliwa na Benki ya Dunia. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025, daraja hili lipo hatua ya ukamilishaji ambapo ni 98%. Manufaa ya mradi, ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025, ni pamoja na kwamba wananchi wa kata za Mbuba na Bukiriro watakuwa na mawasiliano ya uhakika. Pia wananchi wa pande mbili za mto Mkanyagari watafikia huduma za kiuchumi na kijamii, kwa mfano shule, huduma za afya, masoko kwa urahisi. Pia kwa kutumia daraja hili umbali kati ya Mbuba na Bukiriro utapungua kutoka kilomita 23 hadi kilomita 10.
Uwepo wa mradi huo unaotajwa kuwa ni ukombozi unazifanya mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2025 kuweka jiwe la msingi katika daraja hilo.
Madaraja haya ambayo yanajengwa leo hii na wenzetu wa TARURA siyo yale madaraja ya kwamba mwaka mmoja miwili tunaanza kufikiria kuyakarabati upya. Haya ni yale madaraja ambayo yanahitaji zaidi ya miaka 20 ndipo ambapo tunaanza kufikiria ujenzi wa madaraja mengine. Jukumu letu wananchi kuhakikisha tunayaenzi na kuyathamini madaraja haya kupitia wenzetu wa TARURA pamoja na halmashauri na wilaya, na naamini kwenye hili watakuwa na uwezo nalo kwamba tuweke hata kama goal post zile za ishara ya kwamba eneo hili kutakuwa kuna daraja. Wapo ambao watapita asubuhi hapa, wapo ambao watapita mchana hapa, na wapo ambao watapita wakati wa usiku, ili ambaye anatoka huko wakati wa usiku atakapopita hapa ajue kwamba huko mbele kuna daraja, na ni daraja ambalo ni kubwa, linahitaji kupita kwa uangalifu wa hali ya juu. Tumekagua ubora wa utekelezaji wa mradi na hatukuwa na shaka ya aina yoyote katika eneo hili. Mwenge wa Uhuru Umeridhia kuweka jiwe la msingi juu ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi huu wa daraja ambalo kwa kweli muda sio mrefu litaenda kuweka faraja na upendo kwa wananchi.
Huu ni mwanzo wa historia mpya inayoandikwa katika mioyo kwa wanufaika wa mradi huo, na hili ni daraja linalovutia. Moja ya zana kubwa ya Mwenge wa Uhuru ni kuleta matumaini kwa wasio na matumaini, kuleta amani na mshikamano. Bila shaka haya ni matumaini mapya yanayozaliwa katika mioyo ya wananchi wa kata zilizopitia changamoto hii kwa muda mrefu. Nikiripoti kutoka kwenye mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2025, mimi ni Diana Deusi wa Daily News Digital.